Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla katika hitima ya kumwombea dua rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume. Viongozi mbalimbali pia nchini wameweza kuwasili hapa visiwani Unguja, ambapo wamehudhuria viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwepo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Jaji Mkuu wa Zanzibar, lakini pia na baadhi ya viongozi kadha wa chama na serikali kuweza kushiriki hitma hiyo ambayo inafanyika katika jengo lile lile lenye kumbukumbu la kifo cha hayati Abeid Amani Karume, yaani afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi kisiwani Zanzibar. Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar Abdalla Juma Sadala Mabodi, ambaye yeye anaizungumzia siku hii kuwa ni ya kihistoria ambayo inathibitisha kwamba Waafrika na Wazanzibari wanaweza kujitawala na kudumisha amani, lakini kuleta uchumi wa nchi na zaidi ya yote kuondoa matabaka na kuweka wananchi wote sawa, akinukuu baadhi ya kauli ambazo zilizungumzwa na hayati Abeid Amani Karume.
Kwetu sisi hii ni siku adhimu sana, na siku ambayo inathibitisha Waafrika jinsi walivyoungana wakiongozwa na huyu mzee wetu, Mzee Abeid Amani, marehemu Mzee Abeid Amani Karume, na wakafika kukomboa taifa hili la Zanzibar, kupata Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ambayo baadaye ikawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba amethibitisha kwamba sisi wa Afrika, sisi Wazanzibari tunaweza kukaa na kujitawala, kuweka ustawi wa pamoja wa jamii, kuleta uchumi wa maendeleo ya nchi yetu, lakini vile vile na kuleta kudumisha amani na umoja wa nchi yetu. Huyu mzee wetu alithibitisha hayo. Na kitu kikubwa ambacho kumbukumbu aliotuachilia ni kwamba alikuwa anataka sana kuweka umoja wa kitaifa wa nchi yetu. Na umoja wa kitaifa ulithibitika katika serikali ambayo yeye aliunda na katika uongozi ambao alikuwa anauongoza.
Kwa upande wa mwanafamilia Balozi Ali Abeid ambaye pia ni mwanasiasa, yeye bado moyo wake bado anaishi na vidonda ambavyo mara nyingi huwa vinapata kupona, lakini inapofika siku kama ya leo huwa ni kama vinaguswa tena. Lakini kauli yake, wenye kuumia na mapinduzi wavumilie tu, hii misingi ya Abeid Amani Karume itaendelea kudumu.
Katika kufiwa, mwanadamu ukifiwa natakiwa ustahimili, na mimi nimestahimili sana, na naweza nikasema nimepoa, lakini kuna vidonda vingine hata vikipoa vinakuwa na magaga. Na siku kama leo mimi natazama kile kidonda kimeshakauka vizuri, lakini kila nikiangalia lile gaga na ile kovu naona du, hapa kulitokea jambo. Kwa hivyo huwa saa nyingine najikumbusha kumbusha, lakini nataka niwaambieni wasikilizaji wenu, nataka niwaambie hivi juzi nilikuwa nazungumza na watu wa habari kutoka upande wa Tanzania bara, nikawakumbusha tu neno moja ambalo watu wengi hawalijui, kwamba nchi yetu hii Zanzibar iliwahi mwanzo kutawaliwa na Wareno, wakaleta watawala wa Kireno, baadaye wakaja Waarabu, wakatawala Waarabu hapa, masultani. Sultani mmoja hapa aitwa Khalifa bin Harb alitawala karibu miaka 50 hapa. Wakaja Waingereza kumsaidia yule sultani hapa, wametawala hapa, maana walikuwa wanafanya sheria zao za Kiingereza. Wao viongozi wote hao tangu wamekuja Wareno mpaka wasultani, mpaka wamekuja na Waingereza walikuja hapa, mpaka baada ya Uhuru Bandia yule alikuwa waziri mkuu hapa kiasi mwezi mmoja au miezi miwili. Hakuna kiongozi hata mmoja hapa Zanzibar wao, wala hakujatokea hata jaribio la kutaka kumuua kiongozi Zanzibar. Hapana. Hapa Zanzibar tumefanya mapinduzi kwa sababu tunataka kujitawala, na baada ya hapo kuna watu ambao walikuwa hawapendi yale mapinduzi, na mpaka leo baadhi yao wapo, lakini wachache sana, wengi washakufa. Wapo bado hapa wale ambao ukimtajia mapinduzi daima inamuuma, inamkereketa, akiwa anastahimili tu. Kwa maana mimi nasema kama vile mimi ninavyostahimili kifo cha Abeid Amani Karume, na nyinyi stahimilini tu hiyo mapinduzi daima, kwa sababu kwenda kujaribu kumuua mzee Karume na kufaulu kumuua mzee Karume hakujaua mapinduzi yake. Yeye amekufa ndio, kafa kiwiliwili tu, lakini mapinduzi yake ya hai mpaka leo, na inshallah yatakuwepo kwa muda miaka mingi ijayo. Na mapinduzi haya, mimi imani yangu ni kwamba hayafutiki haya. Anaweza kaja kiongozi miaka ijayo huko, kwa sababu ya hali ya dunia itavyokuwa wakati huo, akaja akarekebisha rekebisha haya, lakini misingi ya mapinduzi ya Abeid Amani Karume itaendelea maisha.
Rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume Anatimiza miaka 48 tangu alipopatwa na umauti baada ya kupigwa risasi Aprili 7 mwaka 1972 katika ofisi za makao makuu CCM Kisiwandui visiwani Zanzibar. Zamzam Hida, Bahari TV Online.